Let you destroy the barriers, obstacle of in your duties.
Katika shughuli zako Mungu alete mafanikio.
May God bring success.
Maana Biblia inasema ndani ya nyumba ya Manoa kulipatikana suluhisho la Israeli.
Because the Bible says, in the house of Manoah was found the solution of Israel.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndani ya nyumba yenye haisahaulika kwamba hapatawahi kuwa na mtu yoyote pale.
In the house that was forgotten, there will be no one.
Hapo ndio Mungu ameenda akakanyaga, akasema ndani ya boma hili, hata kama halina nyumba, hata kama hawana shamba, huyu ndio nimeona nitumie.
It is there where God and said in this house, even if it has no house, even if they have no land, it is him.
Hata kama hajaenda elimu, hata kama hajakuwa na college yoyote, nimeangalia ndani ya huyu, ni lazima nimtumie.
Even if not even if not
Haleluya!
Hallelujah.
Anasema hivi kwa njia nyingine, huenda tukaribu kumaliza. Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Mungu anayo tarehe.
God has a date.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Mungu anayo tarehe ya tabu zako zote, ya mwisho wa tabu zako.
God has a date to the end of your problems and suffering.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Ndio unaona Manoa, Biblia inasema hivi, malaika walipokuja kwa mkewe, wakaambia mkewe peke yake.
Bible says this. When the angels came to the wife, they told the wife alone.
Sikiza hapo sana.
Listen there carefully.
Wakaambia mke wake peke yake.
They spoke to the wife alone.
Mke alipoenda kwa Manoa, akamwambia Manoa kwamba malaika wa Mungu amenitembelea na wameniambia nitakuwa na uzao.
When the wife went to Manoah, she told Manoah that the angel of the Lord has visited me and they've told me that I will have a child.
Manoa mwenyewe alisadiki mwanamke, lakini hakuagree na yeye.
And Manoah himself was not his wife, but he didn't agree with that.
Alitaka malaika arudi tena.
He wanted the angel to come back again.
Na power yenye Manoa alikuwa nayo ilifanya malaika came back.
The power that Manoah had made the angel to come back.
Bwana Yesu asifiwe. Na alipotokea mkewe tena, mkewe akakuja kumuita.
When the angel came back to the wife, the wife came back to call him.
Maana Manoa alimwambia huyu malaika, mbona hukuja kuniita ni hata mimi nimshuhudie?
Because Manoah told him, this angel, why did you come to call me to the witness?
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Mbona hukuja kuniita nimshuhudie?
Why did you call me that I will witness?
Hiyo nimekubali ni hivyo, lakini nataka nimuone.
Yes, I accept that. But I want to see him.
Angalia Thomas, Yesu alipokuja kwa kikundi mara ya kwanza, Thomas hakukuwa, lakini Thomas wanasema ni mtu alikuwa akihakikisha na macho pia,
Look at the room. When Jesus came the first time, Thomas was not present. But Thomas, he was someone who was confirming with the eyes.
ingawa Biblia haijawahi sema kwa Thomas kwamba ni Thomas mwenye shaka ama doubter,
Even though the Bible has not said that the Bible that Thomas was a doubting Thomas.
haijasema hiyo, imesema tu Thomas, because ukiangalia katika maandishi yanakuambia Thomas ndiye aliambia wanafunzi, hata kama Yesu anaenda kuuawa, wacha twende tukufe na yeye.
It has not said so. Just says Thomas. Because when you look at the scriptures, they tell you Thomas told the disciples that even if Jesus is going to let us go and die with him.
Kumaanisha imani yake ilipokuwa ikipanda sekundi moja inaweza fanya maajabu.
Meaning that his faith when was rising one second, it can do amazing things.
Bwana Yesu asifiwe.
With Jesus.
Sasa Biblia inasema wanafunzi walipoambia Thomas, Thomas alisema hapana, mpaka mimi mwenyewe nimuone.
The Bible says when the disciples saw Thomas, he said, "No, I have to see by myself."
Ikabidi Yesu Kristo arudi mara ya pili kwa sababu ya Thomas.
It forced Jesus Christ to come back the second time because of Thomas.
Ombi langu ni hili, katika maombi yako, katika haja yako, acha Mungu arudi kwa familia yenu kwa sababu yako.
My prayer is this: in your prayers, in your desire, let God come back to your family because of you.
Nasikia nasema hivi, Mungu arudi kwa jamii yenu kwa sababu yako.
That God come back to your family because of you.
Haleluya!
Hallelujah.
Maana familia ilikuwa imesahaulika, vitu inatendeka ambayo sio faa.
Because the family was forgotten. Things are happening unworthy.
Watu wanasema wanaomba Mungu, lakini unaona haombi Mungu.
People say they pray to God, but they're not praying to Him.
Lakini Mungu anasema hivi, acha yeye Roho wa Mungu arudi kwa familia yenu kwa ajili ya maombi yako.
But God said, let the Spirit of God come back to your family because of your prayers.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapa Manoa anaambia malaika, anaambia mke wake, wakija uje uniite.
Now here, Manoah is telling the angel, just the wife, that when they come back again, call me.
Na waliporudi mara ya pili, walirudi kuhakikisha Manoa kwamba Mungu ameongea.
When they came the second time, they came to confirm to Manoah that God has spoken by himself.
Once Mungu ameongea, neno liko na uzito.
Once God speaks, the word has power.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Iwe ni miaka tena rudi ambao boma yenu imekuwa katika hali ya kimateso,
Be it many years that our house was in ruin,
neno linasema kwamba Mungu ameongea.
the word says that God has spoken.
Ikiwa ni shida ambayo iliyo nayo moyoni imeshindwa mpaka kwenye utaambia, Biblia inasema Mungu ameongea na atarudi kwako kwa sababu yako.
It's the problem that you have in your head. Where's the people to God says God has spoken. He will come back just because of you.
Haleluya!
Hallelujah.
Atatembea kwa familia sababu yako.
He will come back to your family because of you.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Wanasema Manoa alipopatana na yeye alimwangalia, na Manoa akataka kujaribu, je, ni Mungu ama ni malaika?
When Manoah met him, he looked at him. And Manoah wanted to try. Is it God or an angel?
So wanasema Manoa alimwambia, Naomba ukubali tuende tukae tule nawe
So Manoah said, I request we go and sit down and eat with you.
na ukubali sadaka zangu.
And we agreed with my offering.
Lakini malaika kuna jambo alimkataza na akamwambia toa sacrifice kwa Mwenyezi Mungu.
But there's something the angel denied and said, give out your sacrifice to God.
Ndio pale wakati alikuwa anataka kutoa, malaika akapotea.
So when he started giving out, the angel disappeared.
Manoa akasema hakika alikuwa mwana wa Mungu.
And Manoah said, truly.
Na neno likaja kwa Manoa, huyu mtoto ambaye huyu bibi amebeba akapatiwa instruction,
And the word came to him that the child and wife is coming. He was given some instructions.
usikunywe kileo, usimnyoe kichwani, wembe isishike kichwani mwake, maana huyu atakuwa mnadhiri wa Bwana.
Don't take any alcoholic drink. Let the hair not be shaved. Let razor blade not be on his head. Because he is the chosen one of God.
Lazima cha Mungu kilindwe na sheria za Mungu.
The one of God must be protected by the laws of God.
Huwezi taka mtoto atumie Mungu na umeenda na viwembe umemkata.
You cannot want the child to serve God, but you pierce the body.
Huwezi taka mtoto atumie Mungu na mnakata katika uso wake,
You cannot want the child to serve God, but you pierce the body.
maana umeanza kuweka miungu tofauti.
Because he started putting different gods.
Na hizi ndio zimefanya sisi wengine hatutumii Mungu, maana tayari kuna madhabahu yenye yaliwekwa juu yetu, alama ziko viunoni za viwembe.
And this has made us some of us not to serve God. Because already there are evil altars over us. There are marks of razor blades on our bodies.
Wanasema kwamba tunatumia helama mwenye macho mbaya asiangalie mtoto wetu, lakini already tumeweka madhabahu ya shetani, viwembe vimejaa katika mwili wetu.
That the evil one will not be witching. But already we set the evil Maybe they're full in our bodies.
Waliambia Manoa bibi yake, usinywe kileo, usikate wembe kichwani.
They told Manoah the wife, don't drink any alcoholic drink. Don't put the razor blade on your head.
Huyu ni mnadhiri wa Mungu na Mungu ndiye amemlinda.
He is the chosen one of God. And God protects him.
Amen.
Mnadhiri wa Mungu yeye ndiye anamulinda.
The one chosen of God. God protects him.
Haleluya!
Hallelujah.
Vitu ambavyo vimekatwa hivyo ndio vimedunisha baraka zetu.
The things that you pierce on the body and the years your blessings.
Vitu ambavyo viwembe tuko nazo zimeweka katika madhabahu tofauti.
The things that really have put in different altars.
Madhabahu hiyo inakudai.
Those altars will look on you.
Hata ukienda mbele ya Mungu inakumbusha shetani kwamba huyu ni mtu wetu, na leo ni siku ambayo tunapasua hizi vitu zote ziende kuzimu katika jina la Yesu.
Even if you go before God, they remind you that these are our And today the day that you are destroying all these things, you go to hell. In the name of Jesus.
Utakaswe ufanye kazi ya Mungu,
You be cleansed and serve God.
Amen.
utakaswe umwendee Mungu.
You be cleansed and go to God.
Ndio wanasema wachulogomi wakia.
Yes, they say ya kwamba tunalipa deni ambao hatujui.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Ulifanywa kama uko mjinga, lakini umeerevuka sasa.
You are made like a fool, but now you are wise.
Ndio Mungu anasema dhambi za wazazi ama zetu zitaenda kizazi cha tatu hadi cha nne.
God says the sins of our forefathers will go unto the third and the fourth generation.
Nikiwa kizazi cha nne kutakuweko na mmoja atakayenitambua, atakayeniabudu, atakayeninyenyekea, ile laana ya kwao yote, ile kazi ya kwao yote, ile visirani yote nitaondoa.
If in the fourth generation there will be one who will recognize me, who will worship me, who will humble himself, then all the curses of their place, and all the problems of their place, and all the difficulties, and remove.
Wacha Mungu akuondolee visirani uliowekwa ndani ukiwa mdogo.
Let God remove you all the curses you put in when you are still young.
Haleluya!
Hallelujah.
Madhabahu tumewekwa yametuzuia kubarikiwa.
We've erected altars of you And Manoah says
Ndio hapa Manoa anasema suluhisho la Israeli limepatikana kupitia kwa nyumba yangu.
that the solution to the Israel has been found through his house.
Haleluya!
Hallelujah.
Huwa anasema kuna watu wengine hata hawajulikani kwa, lakini mwako.
Some people are not even known in their place, yet they're there.
Even if meeting inaitwa hauitwi.
Even if there's a meeting, they don't call you.
Ajabu, na uko na akili timamu.
And you have a sound mind.
Maana pesa zinaongea.
Because money speaks.
Watu wamesahau Mungu.
People forget about God.
Mwenye ako na pesa hata mama yako atakuacha wewe first born.
Those who have money, even your mother will leave you first.
Ataanza kusifu yule mwenye pesa.
You start praising the one who has money.
Nyathina obiro, nyathina obiro.
Ya kwamba mtoto wangu amefika.
To ili kisami biro, hata huwezi sikia chochote.
Lakini wewe ulipokuja, you didn't get anything.
Hata utapata mama kwa compound.
You won't even get it because you have no money.
Maana huna nini? Si mimi ndiye aombaye, Kristo aombaye nami.
Sememea
Si mimi ndiye aombaye, Kristo aombaye nami.
aombaye.
Aombaye, aombaye, Kristo aombaye nami.
Eh,
Si mimi ndiye aombaye, Kristo aombaye nami. Si mimi ndiye anenaye, Kristo anenaye nami. Imba nami. Si mimi ndiye anenaye, Kristo anenaye nami.
anenaye.
Anenaye, anenaye, Baba Kristo anenaye nami.
Oh, oh,
Si mimi ndiye anenaye, Kristo anenaye nami, si mimi ndiye akeshaye. Kristo akeshaye nami, si mimi ndiye akeshaye. Kristo akeshaye nami, Akeshaye, oh akeshaye, Kristo akeshaye nami, si mimi ndiye akeshaye, Kristo akeshaye nami.
Akeshaye.
Manoa alipoona yale maneno, alielewa maombi yake imejibiwa.
When Manoah had the words, he understood their prayers have been answered.
Alielewa Israeli sasa watakombolewa.
And now Israel will be delivered.
Alielewa boma ambayo yeye imegandamizwa litakombolewa tena.
And the house that was oppressed will be delivered again.
Aliona kwamba amepata suluhisho.
He saw that he found a solution.
Maana mtu anapoomba na apata suluhisho, yeye huwa anabubujika na furaha, maana suluhisho imepatikana.
Because when someone prays and finds a solution, then he be full of joy. Because the solution has been found.
Oh, haleluya!
Hallelujah.
Biblia inaniambia, Bwana Yesu asifiwe.
The Bible tells me, praise Jesus.
God allowed the Israel into captivity only for 40 years, after which they would come out of it even for one day. Na kwa vile hatuwezi elewa vile kazi nafanya, ndio maana tunakuwa blind.
But because we cannot understand the work of God as well.
Once we talk, wakati tunaposema njooni kanisani, Bwana Yesu asifiwe.
Once he say come to church, praise Jesus.
Bwana sema pastor ndiye ananitaka kanisani.
Don't say it's pastor who needs you there.
Halo?
Yes.
Halo?
Hello.
Si wengi tunasema hivi.
Many of us say so.
Nisipoenda kanisani, hakuna kitu kitatendeka kanisani.
That when I don't go to church, nothing will come happen to church.
Mpaka nikuwepo.
I have to be there.
Pastor anatuita kanisani.
Pastor is calling us to church.
Anataka sadaka yetu tu na fungu la kumi yetu.
He just needs our offerings and our tithes.
Unaona vitu ambavyo imefanya tumekuwa pale.
And this has made us to be burdened.
Maana tunapokuja hatutasikiza neno.
Because when we come, we don't listen to the word.
Ile muziki itakaa mbele yako.
That burden will be before you.
Anasema tu, unaona vile anatoa jasho.
He says, you see the way he sweats.
Baadaye ni fungu la kumi.
Later on, it's the tithe.
But it is true.
Lakini ni ukweli.
Na je, moyo wako umeangalia pasi na fungu la kumi yako?
But how's your heart even your tithe?
Kazi yangu mimi namaliza.
I'm finishing my work.
Nitakapoulizwa.